Sana. Lakini na mara ya tatu, hina ulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni siku alipozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Ibilisi alipiga kelele ya hatari sana. Ndio maana nikasema mwanzo nilivyoanza hii mada kwamba huu mwezi ndio mwezi aliozaliwa kiumbe ambaye ni rehema kwa viumbe vyote isipokuwa Ibilisi na wafuasi wake. Mwalimu, utaniuliza Ibilisi ana wafuasi wake? Naam, huu mwezi huu ambao Waislamu wote watakiwa kufurahia kuja kiongozi wa umma tukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wanauadhimisha huu mwezi na kusherehekea. Kuna watu watapigia kelele sana. Hii ndio nukta ambayo nimeikusudia. Huu mwezi huu ambao sisi Waislamu ni mwezi wa kumfurahikia rahmatul lil alamina, na Allah shatuambia kul bifadlillahi wa birahmati fabidhalika falyafrahu. Rahma wameieleza ni Mtume kwa mujibu wa aya wama arsalnaka illa rahma. Sasa rahma huyu wakati amezaliwa, ule usiku aliozaliwa, Ibilisi alipiga wangi, alipiga kelele ya hatari kwa kiumbe ambaye Mungu ametuambia tumfurahikie, tufurahikie rehma, na mtume ni rehma, rahmatul alamin, na Ibilisi ndio aliyofukuzwa kwenye rehma. Sasa watu wataanza kutupigia makelele, oh hii bidaa, oh hii nini. Sasa huku ni kuiga tabia ile ya Ibilisi, na haya maneno sio ya kwangu. Kama mtu anataka kushindana kwenye hili, mimi shamtajia Albidayatu wa Nihaya Ya Alimam Ibn Kathiri ni sahibu tafsiri, na yeye haya maneno sio ya kwake, ameyanukuu kwa mwanachuoni wa nyuma yake Alimami Suhaili.
Aingie hapo. Yeye ni nani huyu Alhabib?
Alimami Suhaili kwanza ni Abul Qasim Abdurrahman bin Abdullah bin Al-Khatib Al-Khuthaimi Al-Suhaili. Amezaliwa mwaka wa 508 akafariki mwaka wa 581 Hijiria. Ameifia pale Marakish Morocco. Huyu bwana ni bingwa katika mabingwa wa ilmu tarikh. Ana kitabu chake chaitwa Raudhul Anf, ambacho hichi kitabu ndiko alikoweka haya maneno na Ibn Kathiri akanukuu kutoka kwa huyu bwana Alimami Suhaili Abul Qasim, mwamba huyu katika ilmu tarikh. Na hichi kitabu ni sherehe ya kitabu katika vitabu mama vya tarikhi Siratun Nabawiya cha Abi Muhammad Abdul Malik bin Hisham bin Ayub Al-Maghafiri aliyofariki mwaka wa 213 Hijiria. Hapa nakutajia vitabu vya tarikhi. Sasa Alimami Suhaili ndiye ananukuliwa na Ibn Kathir kwamba anna Iblis ranna arba'a ranna, Ibilisi alipiga wangi mara nne, Ibilisi alipiga ukelele mara nne. Hina luaina, ule muda alipolaaniwa kwa utovu wa adabu kwa Nabii Adam kukataa kumsujudia, wa hina uhbitwa, wa hina ulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa hina unzilatil fatihatun, na siku ilipoteremka Suratul Fatiha ndo mara ya nne Ibilisi alipiga kelele. Lakini mimi nilikuwa hapa siku alipozaliwa Mtume Muhammad, ulimwengu wote umepata furaha. Usinitajie kiumbe chochote, viumbe vyote vimefurahika, jamii alkauni, ulimwengu wote umefurahika kwa kuja mtukufu wa daraja. Ibilisi tu ndo aliyepiga wangi na hata Ibilisi aliahidi pale alipofukuzwa, alipoambiwa fakhruj minha fa innaka rajim wa innaka inna alayka laana, pale alipoambiwa aliomba.
Kumbe Ibilisi naye aliomba.